Ulikuja kwangu tukashindana, ukanishinda, nimekubali. Still bado ukanipiga tukio kubwa ambalo hata sijui ningefanyaje, nalo nimekubali, umenishinda. Ila mshukuru sana Mungu wako, umetoka salama kwenye hii nyumba. Mshukuru sana Mungu. Kaa mbali na nyumba yangu, sitaki kukuona hata ukicross kwenye hiyo gate. Kaa huko huko, na kuomba, kaa mbali huko huko nje ulipokuwepo, kuwe huko huko. Tunaelewana Pamela? Halo? Wewe umesema Pamela yuko wapi?
Nimemwacha hapa. Mimi nakuja kukuita, nimemwacha hapa kasimama.
Sasa sikia haya maneno niliongea, siku nyingine akija umpe haya maneno. Sitaki unipigie simu wala sitaki uniite. Tumeelewana?
Sawa.
Mara ya mwisho hii inakuja kwako Big. Hautaniona tena. Naomba unisamehe. Najua unaweza usiamini ninachokiongea, lakini ni kitu ambacho nakimaanisha.
Unajua tatizo lako nini? Mdomo wako ni mchafu, na hata ikitokea siku ukiongea mambo masafi, yakitoka yanakuwa machafu.
Ni kweli Big. Naweza nikawa nina mabaya mengi sana, lakini sijafikia hatua ya kuua. Kuua kuko ndani yangu Big.
Okay. Kwangu mimi nakuona wewe ni muuaji kwa sababu ulijaribu kuua. Ulitupiga tukio. Na unakumbuka nilivyokuambia siku zile, kuna vitu viwili, kumkataa mamako na kuua. Yote umefanya. Pamela, we ni mshenzi. We ni mtu mbaya.
Unajaribu kunilazimisha kwamba mimi ni muuaji. Unatumia nguvu nyingi sana kunithibitishia kama mimi naweza kuua. Lakini sishangai Big. Watu wengi wamekuwa wakinijaji kutokana na muonekano wangu. Labda yule dada anaringa, labda anajisikia. Kitu ambacho sio kweli. Mimi sipo hivyo Big.
Kuringa wewe unaringa. Sijui ni huo urefu. Alafu mimi nashangaa sana kwa sababu unaringa wewe hata kazi hujaanza. Huna hata hela sawa sawa kwenye account. Kinachokufanya uringe nini? Huo urefu? Eti.
Muda mwingine ni bora kuwapa watu kitu wanachokitaka. Kwa sababu mimi siringi, lakini wao wananiona hivyo. Na sijaja hapa kwako ili kubadilisha mtazamo wako au maono yako juu yangu. Nimekuja kwa sababu najua nimekosea Big. Nimekosa. Na najua nimevuka mipaka. Sijaja hapa ili kubadilisha mtazamo wako juu yangu au kujaribu kukushawishi unione mtu mwema. Najua nimevuka mipaka. Na ndio maana nimepoteza muda wangu, nimetumia muda wangu kuja hapa kwa sababu najua nimekosea. Lakini la kumshukuru Mungu hakuruhusu kifo kitokee. Hicho ndo kikubwa ambacho watu wengi sana walitamani iwe hivyo. Naomba nisamee Big. Nisamee. Najua mimi nimekosea. Tafadhali naomba unisamee. Na najua ningekuweka kwenye matatizo makubwa sana. Lakini nimekosa. Naomba nisamee.
Bosi. Alafu kuna hawa Kenya hawa kuwachunguza sana.
Ah, Kenya eh?
Naahidi sitakanyaga tena kwenye hii nyumba yako.